Bado hawajamfikia Steven Kanumba. MKOJANI baba.
Gabo.
Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo
Poa mala mama, vipi?
poa, fresh.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Evarist Godfrey.
Hivi ni kwa nini inasemekana hakuna msanii ambaye amevuka level ya Kanumba kwenye uigizaji, na isitoshe kwenye soko la Bongo Movie limedidimia? Hivi unadhani ni tatizo liko wapi labda?
Shida ni kipaji mama. Kipaji. Yaani hawa wasanii unaona wana act bado hawajafikia kipaji cha Steven Kanumba. Ila watakapofikia watakuwa kama Steven Kanumba.
Kwa hiyo at least manake kuna wasanii wengi pale wa maigizo wanaigiza. Kwa hiyo hakuna hata mmoja kwa upande wako wewe ambaye umemuona anaweza kafika level yake yeye.
Yaani kama MKOJANI anatakiwa ajitahidi sana. Ila akijitahidi naye atafikia malengo ya Steven Kanumba. Mimi ninavyoona upande wangu mimi.
Na upande labda wa soko la hilo la maigizo, upande wa kuuza labda, hivi unaona soko labda sasa hivi linaenda vizuri au ndo kwa kuwa hivyo Steven Kanumba kwa kuwa ameshafariki na soko ndo limeshuka zaidi, hakuna wasanii tena ambao wana power kama yeye?
Soko kusema wasanii wapo na picha za kibongo zinauzika vizuri kabisa. Ila kwa kama unavyosema kwamba bado hawajamfikia Steven Kanumba.
Sasa kwa upande wako wewe unadhani ni wafanye nini ili wamfikie Steven Kanumba?
Yaani pale ni tuseme yani wanatakiwa wakaze, wapambane haswa haswa yani. Hawafanyi vibaya, wanafanya vizuri ila wanatakiwa wapambane.
Hivi unahisi ni msanii gani ambaye unadhani kuonekana akipambana atamfikia Steven Kanumba?
MKOJANI baba. MKOJANI yuko vizuri. Namkubali sana MKOJANI.
Poa, umeitisha ina noma.
Hamna noma mwana.
Fresh.
Sana.
The size
Salama bibi Ali.
mzima, unaitwa nani?
Naitwa Muzamilu Omari, maarufu ananiita Kijungu.
Hivi ni kwa nini inasemekana hakuna mwigizaji ambaye amevuka level ya Steven Kanumba na soko la Bongo Movie kudidimia? Hivi unadhani tatizo liko wapi labda?
Tatizo kwa mtazamo wangu, wasanii wengi wa sasa hivi elimu ya sanaa hawana. Yaani wanafanya sanaa kwa uzoefu tu na vipaji ambavyo wao wanavyo, lakini hawataki kusoma. Kwa hiyo ile inawapa uzito kidogo kuweza kutoka kwenda nchi za watu kwa ajili ya kufanya kazi na hao wengine, kutokana na uchache wa elimu yao waliokuwa nayo katika sanaa. Kwa hiyo
Au labda Steven Kanumba alikuwa na management kubwa, au tatizo ni lipi kwa wasanii wadogo wadogo?
management bado zipo, lakini kubwa pia management haiwezi kukusupport sana ikiwa mwenyewe bado haujatambua ile shughuli ambayo unaifanya na elimu yake. Kwa hiyo unaposoma manake unapata watu ambao wako kunyanyua na kukushika zaidi kuliko ukiwa hujasoma. Kwa sababu anafikiria hata kama tukitumia pesa zetu kupelekea huko, lakini elimu huna, maana tutakuwa tunapoteza tu pesa. Kwa hiyo kikubwa wasanii wanatakiwa wasome elimu ya sanaa, waweze kujua, wasome namna gani uigizaji unatakiwa uwe, wasikae kwa kukalili. Na
Na hivi unadhani ni msanii gani wa maigizo ambaye anaweza akavuka level ya Steven Kanumba au kumfikia tu level yake?
kwa mimi sio mfuatiliaji sana, ila naona Gabo. Gabo kwa kazi anazozifanya anaweza akavuka level ile ya Steve Kanumba.
Na labda upande wa Gabo, labda unamshauri kitu gani ili azidi kuwa juu zaidi?
Mimi ushauri wangu kwa Gabo, kama anasoma basi aendelee zaidi kusoma na azidi kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia kama asomi elimu ya sanaa, basi pia ajitahidi katika kusoma. Hicho kitamfanya afike mbali zaidi.
Sawa, tunashukuru, asante sana.
Shukran, kazi njema.
Poa. Sasa hizi
Salama.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Hivi unadhani ni kwa nini inasemekana hakuna msanii wa maigizo ambaye anaweza akavuka level ambayo alifikia Steven Kanumba na soko la Bongo Movie kudidimia? Hivi unadhani ni tatizo liko wapi?
Tatizo ni hivyo hivyo, elimu ni ndogo. Sababu Kanumba alikuwa mtu tayari wa Nigeria na waleta watu wengi sana.
Kuja kuact na kule anaenda ana act, lakini bado vijana elimu angalau kidogo Gabo. Gabo yuko vizuri, hata huyu anaitwa nani huyu anavaa msuli yule MKOJANI.
MKOJANI.
MKOJANI yuko vizuri.
Na labda unawashauri nini hao wasanii wa maigizo ambao umewazungumzia hapa, kusema labda au wakifanya vizuri at least watafika level ya huyo Steven Kanumba?
Ni hivyo elimu tu, wajifunze jinsi utengenezaji wa picha, waangalie hata movie za nje, wanaweza wakafanikiwa.
Sawa, asante.
Haya, asante sana.
Mambo
Poa za wewe dada, naitwa Sefu.
safi, unaitwa nani? Hivi ni kwa nini inasemekana hakuna msanii wa maigizo ambaye amevuka level ya Steven Kanumba na soko la maigizo kudidimia? Hivi unadhani ni tatizo liko wapi labda?
Tatizo lipo kwa wasanii wenyewe, kwa sababu wasanii wenyewe hawajiongezi na hawana mawazo chanya kuhusu sanaa, na pia uwekezaji wao umekuwa mdogo. Huwa hawana uwekezaji ambao ukawafanya Watanzania wakapenda kazi zao za sanaa, kwa sababu kazi za sanaa zimekuwa duni sana. Yaani hawana vile vitu ambavyo vya kisasa au story nzuri zikapelekea watu wasikilize au watazame wakavutiwa na wakafundishika pia wakapata elimu nzuri kwa ajili ya sanaa. Yaani kiufupi hamna ujumbe mzuri ambao wanaufikisha kwenye sanaa kwa sasa hivi. Kwa sababu picha ni za ajabu ajabu sana ambazo tunaziona, ndio maana tufuatilii. Tumebase sana kwenye season na movie tu za kizungu na za Kihindi basi. Ndio maana unakuta wale watu wa Azam sasa hivi wanatoboa kwa sababu ya wanaweka filamu ambazo zina mafunzo, zina mafundisho, yani vina vitu vingi vya msingi na vizuri kwenye familia, kwenye ngazi za vijana, yani kwenye kila jambo vinakuwa viko vizuri zaidi kuliko hawa wasanii wetu. Movie zao yani bado kabisa, yani movie haina uhalisia, haina quality nzuri, yani haimfanyi mtazamaji akatulia, au mpenzi wa filamu za kibongo akaangalia kama vile ambavyo alikuwa anapambana na Kanumba na kututolea filamu nzuri zenye story nzuri. Akitoa filamu ya kuchekesha basi utacheka, utafurahika na utaenjoy. Kama filamu ya huzuni basi utahuzunika. Kwa wasanii wetu sasa hivi hivyo vitu hawana. Unakuta msanii anaigiza filamu ya huzuni lakini hana yale majonzi, haoneshi kwamba kweli ile tukio limemkuta au jambo limempata. Kwa hiyo ni hivyo.
Na hivi unadhani ni muigizaji gani ambaye anaweza akavuka level ya Kanumba au kufika tu level ambayo alifikia Steven Kanumba?
Kwa sasa hivi sijaona bado, hamna msanii ambaye naweza nikasema kwamba anaweza kafikia level za Kanumba, kwa sababu Kanumba alikuwa anajitoa sana kwenye sanaa. Moyo wake ulikuwa ni sanaa, akili yake ilikuwa ni sanaa. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi naona wapo tu kwa ajili ya for fashion, yani kwamba ni msanii anajulikana basi, lakini hayupo kwa ajili ya sanaa, kujitoa kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo sijaona bado msanii ambaye ana uchungu na sanaa na akaipambania kazi yake ya sanaa kwa sasa hivi, bado sijaona.
Au labda management yake ilikuwa ni kubwa na wasanii wa sasa hivi wa maigizo ni management yao ndogo, ndio maana wanakuwa wafanyi vizuri?
Hapana, ukiacha management pia na kujituma kwa mtu. Unajua unaweza ukawa unafanya kitu kidogo kwa sababu ni bora watu wakakipenda, na unaweza ukafanya kitu kikubwa kisiwe bora na watu wasikipende. Hilo sijui unalielewa. Kwa ni hivyo.
Na labda unawashauri kitu gani wasanii ambao sasa hivi wapo kwenye sanaa hizo za maigizo?
Wasanii wanatakiwa sasa hivi wajitambue, kujitambua na kujitoa, mioyo yao iwe kwa ajili ya sanaa na kufikisha ujumbe kwa wananchi, kwa sababu wao kazi yao ni kutufikishia sisi ujumbe ambao unaweza ukatufunza na kutujenga. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi hawana hivyo vitu, kwa hiyo wajitahidi waandae vitu vizuri ambavyo vitatusaidia kwenye sanaa, kwenye kufunza jamii na yaani wanadamu kwa ujumla, kwa sababu hata filamu zao sasa hivi hazipenyi, yani haziendi mbali, ziko hapa hapa tu Bongo, na hata wabongo wenyewe pia wazifuatilii. Mchaona, yani hawaangalii pia wabongo hizo filamu sasa hivi.
Poa, nakuona upo kwenye biashara zako, ila labda hujatuelezea labda hapa sijui vipi.
Hapa ni mtaa wa Uhuru na Msimbazi, tunauza simu pia tunakopesha, sawa. Kwa hiyo kama wateja wanahitaji kuja watapata bidhaa nzuri, bidhaa zetu zina waranti.
Kama Infinix, Tecno, Samsung, iPhone, simu zetu zote zina warranty na simu za uhakika zilizokuwa bora, hazina shaka yoyote.
Kwa hiyo si tukitaka tu kukopa hizi simu, tukija hapa tunakopeshwa. Na labda inakuwaje kwenye upande wa mkopo?
Upande wa mkopo kuna vigezo ambavyo unatakiwa mkopaji awe anakuja na 75% ambayo ni shilingi, yani labda mfano labda anataka kuchukua simu labda 300,000, anaweza kaja na shilingi 90,000 kama kianzio, alafu pesa nyingine akawa analipa kidogo kidogo, mwezi mmoja, miwili, mitatu, jinsi atakavyokuwa anaweza kulipa. Na kwa hiyo na kitu muhimu cha kuzingatia ni hiyo 75% na kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kadi ya kupigia kura.
Unaweza ukataja namba kwa simu, labda kuna watu ambao watakutafuta wakataka vitu kama hivi.
Namba yangu ya simu ni 0652350439, na hii namba inapatikana WhatsApp na iko online muda wote na iko hewani muda wote, haina mashaka.
Fresh, haina noma.
Nashukuru, karibuni sana.
Poa.